Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, I feel like tuna lose young generation kwa hii mambo ya technology, of which technology imekuja na uzuri wake, but again technology iko na madhara yake. Then madhara imekuwa more worse even than uzuri wa technology. Like for instance, ukienda TikTok usiku, tuseme from saa 7 usiku, vitu zenye young girls wanafanya TikTok saa 7 usiku, unaweza jiuliza what, kwani niko hell ama niko hii dunia tu ama niko hii Kenya? Cause imefika mahali people wanna do anything for money ama anything for likes in this current generation. And a lot of young boys and girls, most wale wenye wako 15 to 18 years, hao ndio watu wameharibika zaidi, wanajua everything, wanajua vitu mingi hata kuliko wazazi wao, because of this current generation yenye ina access internet easily at their fingertips. So imefika time the government inafaa ianze kuregulate mambo ya online and everything. Tuseme place kama TikTok, place kama zile website za kuuza picha chafu chafu, inafaa wa regulate, cause tunaendelea kuharibu generation. Kuna dem fulani nilikutana naye and she is still a young kid, ako 17 years. So I was trying to ask him about le vitu zinaenda na the current generation, whereby wamezaliwa wakapata internet iko, wakapata everything ina run fiti. So nilikuwa namuuliza story about her take on marriage maybe and sex life akiwa young girl venye ako, cause hizi ni stories zina affect sahi my youth sana. And this girl alikuwa ananiambia vile ye anaogopa mimba kuliko ukedi ama magonjwa zingine kama STI, UTI zenye zinatokeanga because of sex. And ilikuwa tempted kumuuliza about her sex life, and she told me so far ametoa balls 5. And hii ni one of the reason tuseme hii generation iko too spoiled beyond repair, cause imagine a young girl at 17 already amefanya 5 abortion, and utapata dem kama huyu still ako high school, hajaenda campus. So imagine mtoto kama huyu by the time anafika campus atakuwa ako aje? Young boys and girls wameona kama sex ni flex fulani, so every time, every weekend wanaenda kwa mabash, wanafanya all that kind of stuffs in the name of kujibamba. Itafika point in future maybe dem kama huyu hawezi shika ball, cause time yake akiwa teenager alikuwa akipata ball anatoa, akipata ball anatoa. So ikifika time yako right ya kusema uko kwa marriage, unataka kuzaa mtoi, unapata kuzaa ni difficult. And mtu mwenye utakuwa naye kwa marriage at that time maybe ni mtu mwenye alikuwa amejiweka fiti, so the point anaona mmekaa kwa marriage for so long na haoni dalili ya wewe kumpatia mtoi, utaona ata end up kucheat ama ata end up kuwa na mtu mwingine kwa life, yet wewe ulikuwa hapo unataka marriage. So hizi vitu zenye young boys and girls wanafanya sahi, consequence zake zitakuja time watakuwa kwa marriage ama time watakuwa wakubwa. Hapo ndio utaanza kusikia oh, mtu ako na shida na tumbo yake ama womb yake haiwezi beba mtoi, because two of this kind of lifestyle young teenagers wanapitia wakiwa so young hivi in the name of love and kujibamba. Pia parents inafaa wakuwe careful, usiachilie tu mtoi wako aende place yenye haujui. Inafaa una monitor kitu yenye mtoi anafanya, place anaenda, wenye anatembea nao, cause tusipofanya hivi, hii ni generation tunaua.